Picha ya huyo jamaa ambaye unamtazama hapo, Baba Levo amekuja kumzungumzia naye, na hii ni baada ya Billnass kushare ujumbe kwenye Instagram na picha hiyo akizungumza kwamba huyu jamaa ni tapeli. Sasa hapa amekiandika pia Baba Levo kitu ambacho kile kile alikiandika Billnass, lakini Baba Levo ni kama haja kujazia maelezo zaidi kwa kile ambacho amekizungumza Billnass. Sasa hapa nitakusomea alichokiandika Baba Levo. Kama hujapita kwenye YouTube yetu tuliweka mwanzo ni nini aliandika Billnass, ila kama hujapita huko basi nitakusomea pia kile ambacho amekiandika Billnass. Baba Levo kaandika hivi: simu za Billnass za milioni 48 zipo mikononi mwake, ndio maana Billnass analalamika sana. Sasa Baba Levo anasema huyu jamaa ana simu za milioni 48, ni pesa nyingi sana hii, ambapo jamaa huyo ndo amezichukua. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo ambaye amezungumza hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na story hii imeanza kuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho alikizungumza Billnass. Sasa Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanzo kabla Baba Levo, yeye alishare picha ya huyo jamaa na kuandika hivi: huyu jamaa ni tapeli, mwizi, mnyang'anyi, mbaya zaidi anatumia jina la kiongozi wetu mkubwa kujitambulisha ili kutekeleza nia ovu yake ya utapeli. Nitayaeleza yote hapa. Sasa hapa Billnass ni kama kuna jambo limemkuta na kile ambacho amekuja kukizungumza Baba Levo huenda ndio hiki hiki ambacho Billnass ameshinda kukizungumza moja kwa moja. Maybe amepigwa kweli hizo milioni 48 na huyo jamaa. Ni watu sasa hivi wanaanza kufuatilia sakata hili, sasa tukasema tukusogezee hapa na pale atakapata taarifa zaidi, lakini pia Billnass mwenyewe kasema atakuja kuyaeleza yote hapa hapa kwenye Instagram. Lakini kwa hivi sasa posti hiyo amefuta, lakini Baba Levo kaja kuifumua tena na ni muda si mrefu, nadhani ukipita kwenye mtandao huko utakutana na hii. Lakini pale Billnass atakuja kuzungumza, basi na sisi tuko hapa kukuhabarisha. Tunajua unataka kujua nini ambacho kinaendelea kwa mastaa wako kwenye maisha yao ya kila siku. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.